Zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Hapo mwanzo nimekujulisha kuwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, ametangaza kuhusiana na kifo cha rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli. Sasa hapa nataka nikutaarifu tu, nilikuwa napita mitandaoni, kuna baadhi ya vitu ambavyo nikaviona nikaamua nishare na wewe mdau wa Zaro Media. Baada ya kifo tu nimeona reaction ya watu wengi sana, hasa viongozi, watu maarufu, wasanii na watu wengine mbalimbali. Sasa nimeweza kukuletea niweze kushare na wewe story hizi hapa. Nimepita kwa Jakaya Kikwete, yeye ameposti picha hii hapa na hajaandika neno lolote, hajaandika caption yoyote, na ameonyesha hali ya kusikitika kidogo kwa sababu hajaandika caption yoyote kuonesha kwamba ameguswa sana na msiba. Lakini pia nikapita kwa Diamond Platnumz, yeye aliweza kuposti hii picha ya Mheshimiwa Magufuli na akaandika da jamani, yani haamini kabisa, na akaweza kuweka emoji za kulia, emoji za machozi, akionyeshwa kwa namna moja ama nyingine msiba kiasi gani umemgusa. Na sote tunafahamu ya kuwa Mheshimiwa Rais alivyoweza kuwapa wasanii nafasi hasa kwenye kampeni tumeweza kuona wakipata fedha nyingi sana. Ni rais ambaye watakuwa wanamkumbuka sana kwa sababu amewapa platform nzuri sana kuweza kutengeneza fedha, lakini amewapa nafasi mtu kama Diamond Platnumz kuweza kusamehewa baadhi ya makosa yake kwenye TV yake, lakini pia kupewa leseni kuendesha biashara yake. Hivyo ana haki kabisa kuweza kupost hizo emoji za vilio kuonyesha ameguswa na msiba. Lakini kitu ambacho kimenishangaza na kimenihuzunisha pia, wasanii wengi wameposti picha mbalimbali za kuweza kuonyesha jinsi gani wamesikitishwa na msiba wa rais wetu mpendwa. Lakini kuna msanii mmoja ambaye yeye ameposti kitu cha tofauti kidogo, na ameposti kitu cha majonzi kidogo. Msanii namzungumzia hapa ni Harmonize. Yeye Harmonize hajaposti picha, lakini ameamua kuposti hichi kitu. Hebu kitizame alafu utaniwekea maoni yako hapo chini. Je, ni sahihi au kwa upande wako unaonaje? Harmonize yeye ameamua kuonesha hisia zake za wazi kabisa, ameposti picha, ameposti video hii hapo kimuonesha akimwaga machozi. Lakini pia Harmonize ana haki ya kufanya hivi. Ni kweli sote tuna majonzi makubwa sana, lakini Harmonize kama tuna kumbukumbu vizuri, rais alimpa nafasi kubwa sana, na hata kuna kipindi rais alimwambia Harmonize kwamba natamani Harmonize uweze kuwa mbunge wa kule ulikotoka kule katika maeneo ya kusini kule kati ya Tandahimba kule Mtwara. Rais alisha kumtamkia Harmonize hivyo kwamba natamani sana rais kabla hajaondoka kwenye hicho kiti Harmonize awe mbunge. Hivyo ni ndoto ambazo huenda Harmonize zikawa ni vigumu sana kutimia kwa sababu yule babake ambaye alimlea na kuweza kutamani aweze kuona anakikalia kiti cha ubunge, anakimaanisha Rais John Pombe Magufuli, sasa amefariki tena. Hivyo kitendo hicho cha Harmonize kuweza kuposti moja kwa moja analia, kinanikumbusha mbali sana miaka ya zamani ambako Rais Nyerere alifariki. Nchi nzima kila ukipita mitaani watu wote wanakuwa wanalia. Ulikuwa ni msiba mzito sana. Hivyo Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya rais wetu mpenzi, Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia nawapa Watanzania wale wote walioguswa na msiba huu. Sisi ZARO Media tunatuma salamu zetu za rambirambi kwa wananchi kote Tanzania.